Watu wawili wamepoteza maisha kufuatia ajali ya basi ya kampuni ya Kimotco lenye namba za usajili T536 CYC katika eneo la Makuyuni mkoani Arusha baada ya kuacha njia na kupinduka. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo jana asubuhi, ambapo amesema basi hilo hufanya safari zake kutoka Arusha kwenda Musoma ambalo lilikuwa likiendeshwa na dereva Omar Ali.
Hapo majeruhi wanne walikuwa katika hali mbaya. Miili ya marehemu pamoja na majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya mkoa ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu zaidi kwa wale majeruhi, lakini miili pia imehifadhiwa pale kwa ajili ya utambuzi. Mpaka sasa timu iko katika eneo la tukio kwa ajili ya kuweza kuchunguza chanzo cha ajali hii. Rai yangu kwa watumiaji wote wa barabara kuendelea kutuzingatia sheria, taratibu na kanuni ili kuweza kufanya basi kama ni safari zetu tuweze kufika salama, lakini kama watumiaji wengine basi kuweza kufika huko wanakokwenda kwa kutumia barabara katika hali ambayo inaruhusiwa kisheria.
ACP Masejo amesema marehemu amehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru kwa utambuzi zaidi, huku akiwataka madereva kuheshimu alama za barabarani na kufanya ukarabati wa magari yao. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya watu wenye ulemavu Ummy Nderiananga amesema serikali imejipanga kuhakikisha watu wenye ulemavu wananufaika zaidi na fursa za kiuchumi ili kuondokana na utegemezi. Naibu Waziri Nderiananga ametoa kauli hiyo mkoani Kigoma baada ya ziara yake katika wilaya za Kasulu na Buhigwe na kusisitiza kuwa kwa sasa ni ruksa kwa mlemavu mmoja anayekidhi vigezo vya kukopesheka kunufaika na mkopo wa 2% unaotolewa na serikali kupitia halmashauri za wilaya. Mwandishi wetu Egidius Audax anaripoti zaidi.
Ziara yake ililenga kuona mwendo ukimfikisha nyumbani kwa katibu wa kikundi cha Tumaini Group wilayani Kasulu kinachoundwa na walemavu 23.
Lengo ni kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Kwa kweli tunamwahidi kwamba sisi watu wenye ulemavu hatutomwangusha, tunataka tutokomeze ombaomba kwa watu wenye ulemavu ili na watu wazima waweze kutuomba sisi watu wenye ulemavu. Asante sana.
Taarifa ya mafanikio yao ikavuta hisia zake na kueleza kiu ya serikali.
Wamefikia hatua ambayo wenzangu wenye ulemavu wao ndio wanatoa msaada kwa jamii ya watu wasiokuwa na ulemavu. Kwa hiyo niendelee kuwahimiza wenzangu wenye ulemavu kote nchini kuchangamkia hii fursa ili kusudi kuondokana na utegemezi, kwa sababu dhamira yetu ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kuwawezesha na kuhakikisha kwamba mnakuwa mstari wa mbele katika uchumi wenu, uchumi unaimarika na mwisho hata unyanyapaa katika jamii utaondoka, kwa sababu mtakuwa mna uwezo wenu wa kufanya kazi, hamumtegemei mtu na wala hamuombi kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nawatia moyo mjitokeze, muende mkakope hizi fedha ili mfanye kazi na pia mzirudishe. Msije mkasema naibu waziri kasema tukope lakini tusirudishe. Mkope na mrudishe kama walivyofanya kikundi cha wenzetu hapa.
Hapa naibu waziri Nderiananga akazigeukia halmashauri kote nchini.
Na sasa watu wenye ulemavu wanaweza kupata fedha zile kwa mtu mmoja mmoja. Sasa niwaombe wawahamasishe kwa mtu mmoja mmoja, lakini kwenye huyu mtu mmoja mmoja pia wawape fedha ambayo ni kubwa, inatosha kufanya kitu ambacho kinaweza kuonekana. Na kama si fedha, wawape vifaa. Kwa mfano kama wenzangu hapa wamesema tunahitaji bajaji, wamesaidiwa, wameweza kununua bajaji, wapewe kitu ambacho kinaweza kuwafanya wakarejesha mkopo na wao wakawa wanaweza kutengeneza maisha yao.
Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Kigoma Elisha Nyamala anasema mwendo wa walemavu kiuchumi mkoani hapa una taswira ya mafanikio.
Kwa sisi tumeendelea kuhamasisha kuona kwamba 2% ni ya kwao, lakini pia kupitia wadau wetu wa HelpAge tunawapatia shilingi 40,000 na anayefanya vizuri anapewa shilingi 40,000 tena inakuwa shilingi 80,000. Hiyo ni kwa mtu mmoja mmoja pamoja na hii ya asilimia.
Mapema naibu waziri ametembelea chuo cha FDC Kasulu kukagua miundombinu ya walemavu na kuguswa na kijana ambaye ni mlemavu wa viungo lakini amejitoa kujifunza kompyuta.
Sasa namba iko wapi?
Ya wajanja.
Hiyo wajanja. Si hapa nime.
Bora amesema ukweli.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Asante Audax kutoka Kigoma kwa taarifa hiyo ambayo inanipa fursa ya kuhitimisha awamu ya kwanza ya taarifa ya habari katika Jambo Tanzania. Saa 1 kamili ni taarifa nyingine ya habari, endelea kubaki nasi.